Bana, this time tumepokea bad news kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye anatusanua kwamba yupo hoi kitandani, and of course ameshare na sisi video hii hapa ambayo inamuonesha akiwa amelazwa kitandani, and then ameandika maneno haya hapa ambayo anasomeka "Bad Christmas this year", lakini pia kapigwa drip hapo kama namna ambavyo unamuona. Next up akashare video ambayo inamuonesha akipigwa sindano mkononi, and of course doctor kuna maneno ambayo alikuwa anayazungumza hapa, so I think itakuwa ni poa kama tukayasikiliza, au sio? Okay, to share feeling na legendary wetu bwana wa muziki wa Bongofleva Diamond Platnumz. Tumsikilize doctor.
Sio sana, yani taratibu tu.
Pole pole kidogo tu.
Ukikwepesha mkono inahama, ikihama tunaanza tena kuchoma sehemu nyingine.
Yeah, so huyo bwana ni daktari ambaye of course anamtreat Diamond kama wagonjwa wengine tu na kumpa warning kwamba ukijilegeza ukakopesha mkono itahama and then tutakuchoma sehemu nyingine. So hapo alikuwa anachukua damu, I think ni kwa ajili ya vipimo fulani fulani, au sio bana? So far hali ya Diamond Platnumz si nzuri mpaka wakati huu na mpaka this time nazungumza na wewe, bado hajaruhusiwa kutoka hospitali. So mambo si mazuri bwana kwake Chibudi Diamond Platnumz. Lakini pia Aristote ni moja kati ya watu ambao wamepost hii issue ya Diamond Platnumz kuwa hoi kitandani, and then akapokea maoni mengi sana. So hatujapata kuona maoni kwa Diamond kwa sababu yeye hajapost kwenye Instagram account yake, yani hajashare kama post, ameshare kama Insta story. Sasa Aristote amepost na akaandika "Diamond Platnumz, Mungu akuponye haraka sana bosi wangu", and then chini katika comment akapin comment ambayo inasomeka, "Wote mlionipa mialiko kuhusu siku kuu, naomba kutoa taarifa, sitaweza kuja tena, sina furaha, Diamond anaumwa." Kwamba Chibudi anaumwa, so yeye hatoweza kuibuka katika ile mialiko ambayo ameipata sikukuu. Lakini of course tutakuwa tunakumbuka kwamba Diamond na Zuchu wana jambo lao Ramada, au sio bwana eh? Na watu tayari wamekwisha nunua tiketi, lakini this time ndo hivyo tena, tunakuja kuambia kwamba Diamond Platnumz yuko hoi. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wanahoji, huyu anasema mmoja ni huyu hapa bwana, anauliza sasa itakuwaje sisi Ramada? Oh yeah, and of course issue ya Ramada iko mbioni, inakaribia, na ndo hivyo tena tumepokea bad news kutoka kwa Diamond. Hebu tuone tarehe ya Ramada. Je, ilikuwa ni tarehe ngapi katika tangazo la Diamond Platnumz? Yes, mchongo ni tarehe 31, tarehe 31 ya mwezi wa 12. So siku zinakaribia, lakini bado hapo na siku kadhaa kama nne hivi ambazo of course Mungu anaweza akasaidia Simba akarecover na kurejea katika hali yake, then kila kitu kikaenda poa, au sio bwana? So I think tuzidi kumwombea, na kikubwa zaidi ni afya na uhai wa Diamond na si hizo pesa ambazo tumenunua tiketi, au sio bana? Yes, so of course kama ulikuwa bado hujafahamu kipi ambacho kinaendelea right now huko kutoka record label WCB, bas now you know. And this is how we do. Hii ndo kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakupa mastori yote ambayo yanaendelea kwa upande wa anga la burudani. Okay, tuachie maoni yako hapa. Je, una comment gani kuhusiana na suala hili? Kumekuwa na maoni mengi sana ya baadhi ya mashabiki. Je, vipi kwa upande wako wewe, una maoni gani kuhusiana na hili suala la Diamond Platnumz kulazwa kitandani? Anaonekana yuko katika serious situation kabisa kabisa. Mashabiki wengi wamekuwa wakimpa Diamond pole.
Huyu anamwambia Mungu amfanyie wepesi inshallah. Wengi sana wanampa pole, lakini kuna mmoja ambaye amecomment kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza dokta. Huyo anaitwa Amina, yeye anasema huyo dokta anakera, Dazuchu yuko wapi kwani? Bwana, noma kweli kweli. So pia madaktari wamekuaga na kauli fulani hivi ambazo of course sometimes zimekuwa ni kauli za kututisha sisi kama wagonjwa. Je, una maoni gani nayo kuhusiana na mchongo huo hapo? Huyo mmoja yeye amemwona dokta, lakini wengine pia wanadai kwamba hii inaweza kuwa ni kiki na drama tu. Huyu anasema drama za kuua show ya Konde, ila hii nchi jamani. Alafu baadaye wakina Wizkid wakachukua tuzo, utasikia Watanzania hatupendani. I say, noma kweli kweli. So huyo kwa maoni yake ni kwamba hizi ni drama tu ambazo zimekuja kama propaganda kwa ajili ya kuua show ya Harmonize. Sasa hayo ni maneno ya waja bwana. Yeah, so far na pia unaona nafasi ya kutuachia comment yako. Ladies and gentlemen, usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Chao chao.